Sababu sisi tulikuwa tunajua kinachokuwa kinaendelea ni nini.
Mm.
Mimi nikamwambia yule bwana, nadhani sasa utajiri wako utaanza kuuona.
Aha.
Kama ni biashara zako unazofanya
Mm.
zitaenda kwa kasi na pesa utaiona.
Mm. Sawa.
Basi
Mm.
wale mabwana wengine walikuwa ni wachimbaji wadogo wadogo wa madini.
Ah, okay.
Walikuwa wanakwambia kila akienda kuchimba madini apati.
Mm.
Nikamwambia wewe ukienda kuchimba safari utapata,
Unawapa uhakika.
na hapo uhakika tena utapata sana.
Mm. Okay.
Mwingine akaniambia ni kweli? Nikamwambia ndio.
Mm.
Nikamwambia na wewe mfanya biashara utapata oda za aina mbalimbali
Ndio. Mhm.
na mpaka biashara nyingine utafungua tofauti na hiyo.
Mm.
Akaniambia ni kweli mzee? Nikamwambia ndio. Basi kweli bwana, wale mabwana tukawa hapa na dawa pale, nikamwambia hii dawa pale ofisini kwako ukifika
Mm. Mm.
asikuone mtu yoyote yule.
Eh.
Basi hii dawa unatakiwa uiweke kwenye kiti chako pale na asije kusubutu kukaa mtu yoyote pale kwenye kile kiti.
Okay. Mm.
Basi wale mabwana wakawa wameondoka.
Sawa.
Walipoondoka wale mabwana, ndani ya mwezi tu
Mm.
wale mabwana wakawa wamerudi kuleta shukrani.
Okay.
Bana, watuambia wazee, kile mlichotuambia ndio kweli tumefanikiwa.
Mm. Sawa.
Mimi biashara zangu sasa hivi zinaenda vizuri sana. Mwingine ananiambia mzee, yani mimi sasa hivi shimo langu nikichimba kidogo tu dhahabu ni za kutosha.
Mm. Mhm.
Basi ili kuendelea kumpa tamaa, nikamwambia ili upate zaidi basi unahitaji uje ukavunje nini mitungi mingine.
Mm. Mm. Mitungi mingine.
Basi kwa sababu ni vijana ambao tayari wana tamaa ya mali,
Mm.
basi yule kijana ananiambia mzee, mimi hata sasa hivi niko tayari kwenda kuvunja.
Okay.
Nikamwambia sawa. Basi tulitoka tukaenda mpaka pale ziwani kama kawaida yetu,
Mm.
tukishatupa skadi zetu, radi ikishapiga tu lazima mkeka ufike, ambao ndio ulikuwa usafiri wetu.
Okay. Okay.
Basi mzee tukatembea pale mpaka kule.
Mm.
Basi tulijikuta tumechukua umaarufu sana pale sana, nikiwa na yule bwana.
Okay. Ndio.
Basi yule bwana akaniambia, bwana, ni wewe, huu sasa ni muda wa kujitenga, maana hawa watu wataanza kwenda kuleta watu wengine.
Okay.
Sasa ili wawe na tamaa zaidi, inabidi tutawanyike.
Mm. Mtawanyike.
Ya
Okay.
wewe kaanzishe kilinge kingine kule, au mimi nitoke nikaanzishe kilinge kingine kule.
Mm.
Nikamwambia basi mzee, mimi nitatoka nikaanzishe kwingine kule. Akaniambia sawa.
Mm.
Basi mimi nilitoka pale kwenye kile kijiji nikaenda kijiji kingine kinachofuata, na mimi nikaenda kuanzisha cha kwangu kule.
Mm.
Basi wale mabwana walipokuja,
Eneo lingine. Eh.
kila mtu alikuja na wakwake.
Sawa.
Yule alipofika pale kwa yule mzee akamuuliza, bwana, yule mzee mwingine yuko wapi? Akamwambia, yule bwana alihama hapa bana, alienda kuanzisha kilinge kingine kule, maana hapa anaona wateja walikuwa ni wachache kwake.
Mm. Ndio. Mm.
Yule kijana alilaumu sana, akamwambia unaweza kunielekeza? Akamwambia ndio, nitakupa mtu akupeleke mpaka kwake.
Mm. Mm.
Basi yule kijana alikuja na watu kama wanne.
Watu kama wanne.
Ya,
Sawa.
kuja na watu kama wanne.
Mm.
Kumbuka hapo hapo kwenye utajiri, sio kwamba kila anayekuja kumpa utajiri sio umpe kwa wakati.
Yeah. Mm. Ah. Wengine wanatofautiana.
Ya. Tulikuwa tunaambiwa kabisa kule kambini, usimpe mtu kwa wakati, hata vile vitabu wakati tunavisoma mwingine utakuwa umsumbue.
Okay. Mm.
Ndio maana unaweza kuona mtu kaenda kutafuta utajiri, kaua mpaka ndugu, lakini hafanikishi.
Ndio. Okay.
Sio kwamba hafanikishi, ila ndio hivyo mama tu kumpitisha hiyo njia kwamba asifanikishe,
Mm. Okay.
ili aendelee kukuletea watu wengine zaidi.
Mm.
Basi kuja vijana kama wanne pale.
Mm.
Alipofika pale yule bwana akaniambia, bana, nilikuja na rafiki zangu hawa.
Mm.
Hawa wengine unavyowaona na wenyewe ni wachimbaji wadogo wadogo. Huyu mwingine ni mfanyabiashara anaenda kuuzauza mbuzi huko vijijini, lakini
Eh. Mm.
mambo naona hayaendi vizuri.
Sawa.
Nikamwambia basi nadhani sifa zangu umeshawapa, hapa ndio wamefika, hapa ndio penyewe.
Mm.
Nikamwambia nini shaka.
Mhm.
Basi niliingia kule ndani, nimetoa ramli zangu pale,
Ndio.
Nikaanza kumtabiria kila mmoja.
Sawa.
Na kila nilichokuwa nikitabiri kwao ilikuwa ni kweli.
Yeah.
Hata kipingiki.
Okay.
Basi nikamwambia mnaweza mkaenda.
Mm.
Alafu kesho mtarudi.
Sawa.
Na nikawaagiza baadhi ya vitu.
Ndio.
Basi wakawa wameenda wale vijana.
Mhm.
Wakati wameenda, mimi nikawa nimetoka nimeenda kwa mwenzangu kule.
Mm.
Kufika kule kwa mwenzangu nikamwambia bwana, wale wamekuja kwangu wako wanne.
Yeah.
Yule mwingine akaniambia mimi wamekuja hivyo hivyo
Aha.
na wanahitaji mali.
Mm.
Yule mzee akaniambia sasa hapa ina budi ya kuwachezesha.
Mm. Sawa.
Ina maana kama kwako wamekuja wanne, basi wafanikishe wawili, wawili wasifanikishe. Mimi huku kwangu watafanikisha watatu, huyu mmoja nitamsumbua.
Sawa.
Nikamwambia sawa.
Okay.
Basi mzee, kweli wale vijana kupita siku wakawa wamekuja.
Mm. Mm.
Walipofika pale nikamwambia sasa inahitaji kwenda
Mm.
huku, kila mmoja aende akatatue changamoto zake na pili biashara zake ziende kwenda vizuri.
Yeah. Sawa.
Basi tukawa tumeondoka nao pale.
Mhm.
Tulipofika pale kwenye ile ziwa, basi tulipoanza kutoa kwanza ishara za kutupa mayai.
Ndio. Kutupa mayai.
Ya lazima alikuwa anakuja na mayai.
Okay.
Tukaanza kutupa kwanza mayai mle ziwani kwanza, tukatupa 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 tukatupa.
Mm.
Baadaye mzee tukaachia yale maskadi.
Yeah.
Basi ule mkeka ukawa umekuja. Wale wengine kutazama hivi mzee wakawa wamekimbia kabisa, yani timua mbio walivyoona ule mkeka.
Sawa. Mm. Walivyoona mkeka. Aha.
Basi mimi ule mwenzangu akameshanambia, anambia bwana, lazima kuna baadhi watatimua mbio.
Mm.
Lakini wameshasimuliana, wanajua.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuendelee tu na kazi yetu.
Sawa.
Walikimbia wale vijana bwana.
Mm.
Mpaka ule mkeka ulipofika tukaukunjua pale.
Okay.
Baadaye wale wenzao waliwaita
Aha.
wakawa wamerudi.
Walirudi kwa hiyo.
Walirudi kwa yeye pale, walirudi tukapanda kwenye ule mkeka.
Mm. Sawa.
Tulipoanza kuondoka hivi,
Mm.
yule mmoja akaanza kupiga makelele.
Eh,
Piga kelele sana.
hapo mshaingia kwenye maji.
Tushaingia kwenye maji.
Mm.
Basi mimi nilimsota nikamwambia, umekuja kutafuta utajiri au umekuja kupiga kelele?
Okay.
Hapa ni ziwani.
Mm.
Angalia, sije nikakutupa humo.
Mm. Sawa.
Ukaliwe na mambo aliyoko humo.
Eh.
Anasema bwana mimi nirudisheni bwana.
Mhm.
Basi tuliwaamsha wale wenzake
Ndio.
wamshike mwenzao na wamnyamazishe.
Mm.
Basi tukafika pale ng'ambo, tukawa tumeteremka.
Mm. Okay.
Tulipoteremka tukaingia ndani.
Mm.
Tulipoingia ndani,
Mm.
baada ya kuingia ndani huwa tunawaacha pale nje kwanza. Maana lazima tukaone na yule bwana aliyetangulia kule, maana yuko kule.
Mnawacha nje kwanza. Sawa.
Na yule bwana ndio maelekezo anatupa yote.
Okay. Ah, okay.
Yaani mganga ukimuona ameenda naye sehemu akakuacha, akamwambia utanisubiri hapa.
Eh. Mm. Mm.
Unaona kabisa hiki ni kilinge chake, na kaingia kule ndani.
Ndio. Okay.
Basi huwa kuna mawasiliano huwa anaenda kupewa kwamba wewe unatakiwa upewe mali kwa design ipi.
Ah, sawa.
Maana yeye ni wakala pale, huwa anatekeleza tu.
Mm.
Basi tukawa tumeingia kule ndani.
Okay.
Tumeingia kule ndani,
Mm.
yule akatambia wale waliokimbia wale watatu
Mm.
wanahitaji wasifanikiwe kamwe.
Aha.
Tena kila walichonacho na penyewe inatoka wafilisike.
Hivyo walivyo navyo kabla hawajaenda huko.
Yeah.
Mm.
Tukaambia tunawafilisi vipi? Akatambia mtawaagiza mali za aina mbalimbali ili wapate kuja kutimiza malengo yao.
Mm.
Kwa hiyo watauza ili kuja kufanikisha haya, maana tayari mioyo yao ina tamaa.
Mhm. Ndio.
Wanatamana vitu lakini ni waoga.
Okay.
Tukamwambia sawa. Basi tukawa tumerudi pale.
Mm.
Tukafika pale tukawa tumewaandikia vitu, tukawa tumewaagiza.
Ndio. Mm.
Basi tukawa tumerudi nao. Tukafika tena tukapanda ule mkeka tukarudi huku nyumbani kwenye ofisi zetu.
Mm.
Basi ulipofika pale tukawa tumewaagiza vitu. Yule mmoja bado tukawa tumewaagiza, wewe utaleta ng'ombe watatu, afu wewe utakuja kutoa kafara
Mm. Mhm.
ya kumwaga damu.
Ndio.
Basi wakaondoka wale mabwana.
Sawa.
Walipokuwa wameondoka,
Mm.
mimi nikawa najiondokea kurudi nyumbani kwangu.
Okay.
Tukawa na yule bwana, lakini basi tumetembea kidogo tu,
Mm.
yule nyoka bwana tena alimtokea yule bwana pale mbele.
Ah.
Yule bwana alisikitika tena.
Ndio.
Baadaye alisimama akaongea kwa hasira sana kwa kumwamsha yule mwanamke.
Mm. Okay.
Basi baadaye yule nyoka akapotea. Mimi nikamsogelea yule bwana, nikamuuliza,
Mm. Okay.
hivi kuna deni unalilipa au kuna kitu uliingia nacho maagano?
Mm.
Nikamwambia upo kwenye himaya ya watu wa kuzimu na wamekuamini kuwa kama wakala wao.
Yeah. Mm.
Je, huyu nyoka anayekutokea kila wakati na anakuwa anakutokea wewe tu, na akitokea unasikitika sana,
Mm.
kuna nini katikati hapa? Hebu nieleze.
Okay.
Yule bwana akaniambia bado mapema sana,
Mm.
hupaswi kujua kwa sasa hivi.
Mapema bado.
Bado. Nikamwambia lakini hapana ndugu yangu,
Mm.
sisi tumeaminiwa na hawa watu
Ndio.
na tunatekeleza yale wanakuwa wanataka wao.
Uh-huh.
Kwa nini usiniambie ni nini kipo katikati hapa?
Okay.
Yule bwana akarudia kauli ile ile,
Mm.
bado mapema sana.
Mhm.
Basi nikamwambia basi mimi nakutakia siku njema.
Ndio.
Ananiambia sawa. Tukatumagana pale,
Mm.
yule bwana akaondoka.
Mm.
Basi wakati natembea nilihisi mke wangu kama vile anataka kuongea na mimi, lakini hisia zikawa zimenipeleka pale pale.
Okay. Yeah.
Basi nimwambia mke wangu niko natembea,
Mm.
acha nifike kwanza nyumbani tutazungumza.
Okay.
Akanambia ndio, nataka tuzungumze, pia nataka kuzungumza nicho cha huko unakoelekea.
Yeah.
Nikamwambia sawa, niambie.
Mm.
Akanambia ukianza kukata kona kwenda nyumbani kwako
Mm.
kuna nyumba huwa unaipita hapo. Nikamwambia ndio. Basi huyo binti aliyoko hapo ndio unahitaji umuoe awe mwanafamilia wako.
Mm. Nani anasema hivyo?
Mke wangu nikamwambiaje, wewe ni mwanamke ndio kuoa, kwa nini unipangie na unionyeshe mtu wa kumuoa?
Eh. Mm.
Akaniambia mume wangu nisikize anachokwambia mimi.
Mhm.
Nikamwambia siwezi kusikiliza na wewe huwezi kunipangia mtu wa kwenda kumuoa mimi. Kwanza sasa hivi sijafikiria kuoa, bado nafanya kazi.
Mm. Okay.
Akaniambia mume wangu, hiyo ni kazi uliyotumwa, unatakiwa tu uitekeleze.
Mm.
Kumbuka hao watu wanaokutuma kuna baadaye kuna vitu wanavihitaji kutoka kwako.
Ndio.
Nikamwambia vitu gani hivyo?
Mm.
Akaniambia mume wangu, mimi nakusema la ule nyoka.
Okay.
Nikapiga hesabu.
Mm.
Au Baba Mariamu aliingia agano na hao watu kumlisha huyo nyoka mpaka maisha yake yote. Au kutoa makafara au wewe kutoa sadaka.
Unajiuliza. Kwa hiyo alivyokuuliza tu kwamba usije kuwa kama Baba Mariamu.
Ya, mimi fikra zangu zikawa zimekimbia kufikiria hayo mambo kwa haraka haraka, yani kichwani mwangu mimi.
Ah, sawa. Okay.
Na kuna nini? Mbona nimemuuliza Baba Mariamu pale akanambia kwamba bado mapema.
Mm.
Mke wangu ananiambia, mume wangu usifikirie hayo. Mimi nimekwambia tu hivyo.
Mm. Ndio.
Anza harakati mara moja, maana kama pesa unazo, mali unazo, unasubiri nini?
Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia mke wangu basi nitalifanyia kazi.
Mhm.
Basi nikawa nimejiondokea mpaka nyumbani kwangu.
Yeah.
Nafika nyumbani nikakuta kuna wageni wengine wako pale pale nyumbani, nao wamekuja kuchukua tiba.
Nyumbani. Okay. Mm.
Basi nika nimeingia pale, wengine ni wa kila siku wamekuja, wamerudi tena, wengine kuleta shukrani zao.
Eh.
Basi nikaanza kumwagua mmoja baada ya mwingine. Wengine wakawa wanaangua kifafa watoto wao, nikawa nawapa tiba pale.
Okay. Mm.
Basi wengine wakawa wanajiondokea, wale wengine wageni wakawa wamefika, wengine wanahitaji tena utajiri.
Mm. Ndio.
Basi kwa sababu nilikuwa nimetoka kwa wale mabwana kule, hao wengine niliwaambia mje kesho.
Mm.
Kwa sasa nilikotoka huko kuna mambo sijamaliza na bado nawashughulikia.
Sawa. Mm.
Basi walianza kuja watu aina mbalimbali pale
Mm.
kutokana na sifa zile ambazo wanatoa watu kule mtaani, kwa utajiri wanaopata tena kwa haraka zaidi.
Mtaani. Okay. Mm.
Basi siku hiyo mimi nipo ndani nimelala usiku,
Mm.
akatokea yule mama
Mm.
akanambia, kijana wangu,
Ndio.
kazi yangu naifanya ipasavyo.
Mama yupi kwanza amekutokea?
Mama wa kuzimu kule
Ah, sawa.
anambia, kazi yangu naifanya ipasavyo, nafurahi sana.
Mm. Okay.
Sasa nadhani nilikwambia
Mm.
sitokuachia hivi hivi, nitakufuatilia.
Ndio. Mm.
Na nadhani mawakala wangu nimewatuma tayari umekuingiza kwangu tena.
Mm.
Fanya kazi hii,
Okay.
nitakufanya uwe mtu hatari sana,
Mm.
nitakufanya kila mtu akufahamu.
Ahadi hizo.
Ahadi hizo.
Mhm.
Nikamwambia, mama, mimi nilijua nitapumzika,
Yeah.
na hata kwenye uchawi penyewe kipindi kile mimi niliingia basi tu kutokana na mke wangu alinivutia.
Yeah.
Akanambia, mimi si nilikwambia na mawakala kila sehemu, hata mke wako alikuwa ni wakala wangu kitambo tu,
Okay.
tangu akiwa mdogo, na mke wako ametoka kwenye chuo changu.
Ndio.
Nikaambia, chuo chako?
Mm.
Akanambia ndio.
Mm.
Kwani kwenye chuo changu kufika kuona mabinti zangu pale?
Mhm.
Basi mzee ndipo aliponiambia hivyo nikakumbuka kweli siku tumeenda pale kwa yule bibi, kweli nilikuta watoto wanacheza pale.
Yeah. Sawa.
Akaniambia hata mke wako ametoka pale, kakulia pale.
Mhm.
Ndio nikapiga hesabu, ndio maana mke wangu chakula chake kikubwa huwa ni nyama,
Sawa.
damu, nyama za watu.
Mm.
Mpaka nikamwambia mke wangu, uchawi wewe umeingia wewe kulaga nyama za watu tu na damu. Mbona hivi vyakula vingine kwako unaonja kidogo tu umeacha?
Mm.
Alafu baadaye anakuwa ananicheka. Kumbe ni mtu alilelewa kule.
Mhm.
Basi nikasema ndio maana nilikuwa naambiwa na huyu mzee kwamba ipo siku nitajua mengine.
Yeah.
Sasa naanza kuyajua.
Sawa. Ndio.
Basi ibidi nimkubali yule mama.
Okay.
Nikamwambia ndio mama.
Mm.
Nikamwambia lakini sasa na ombi moja kwako.
Mhm.
Akanambia muda wa kuomba ombi bado.
Sawa.
Una haraka sana kuomba ombi, tatizo lako ndio huwa hilo.
Okay.
Nikamwambia mama, ombi moja tu hata kidogo tu.
Mm.
Akanambia upasi kuniomba mimi kwa sasa.
Mm. Okay.
Unalifikisha kule unakokwenda kila siku,
Sawa.
utamwelezea yule, basi atalifikisha kwangu.
Mm.
Nikamwambia kwa nini nisiombe kwako ana kwa ana? Akaniambia nimeshakwambia.
Mm. Sawa.
Basi bado yule mama alitoweka mzee.
Mm.
Basi nikawa pale nilipokuwa nimelala nikawa nimeshtuka ni. Sasa nikaanza kujiuliza, hii ilikuwa ni ndoto au ni kweli?
Mm. Unajiuliza.
Najiuliza hivyo.
Mm.
Basi nikaiuliza nafsi yangu.
Ndio.
Nafsi yangu ikaniambia kile ulichokuwa unakisikia au unaongea nacho ni cha kweli.
Mm. Okay. Kwamba ni yule mama kweli alikutokea kweli.
Yule mama kweli, yule mama alinitokea.
Mm.
Basi nikasema sawa, kwa sababu nimeshaamua kuifanya hii kazi, acha nifanye tu tena kwa moyo mmoja.
Mm. Sawa.
Na kama mama mwenyewe nimesema namfurahisha, basi acha nimfurahishe zaidi ili niendelee kujua vingi.
Okay.
Basi mzee, wale vijana kweli kulipokucha tu asubuhi wakawa wamefika.
Ah.
Walipofika nikamwambia sasa nyinyi mtanisubiri.
Mm.
Hapa kuna vitu vya kufanyiwa na kuna wengine mnahitaji mwende mashambani mkalime
Mhm. Mm.
ili kuja kutimiza mambo hapa.
Mm.
Basi mimi nikaa nimewaacha pale, kuna maagizo nilikuwa nimewapa, na maana pale nilikuwa na vijana vijana kunisaidia kazi pale, kuna maelekezo akawa ndio wanawapa.
Mm.
Basi mimi nikaa nimetoka kwenda kumwambia yule bwana kule.
Okay.
Nikamwambia mwana kwangu wanakuja watu wengi sana kuliko huku kwako.
Mm.
Yule mzee alinicheka.
Alikucheka.
Alinicheka kwanza.
Mm.
Akanambia sasa unachoogopa ni nini? Hapo unatakiwa ufanye kazi sasa uonekane.
Mhm.
Hapo unatakiwa uwape watu mali, yani wape. Yani wewe usiogope, yani watu wape. Kama mtu anakuja kuua, mpe auwe.
Mm.
Kama ni mtu muona hii kafara inafaa kumpa kafara ya utajiri wa muda mfupi, mpe.
Mhm.
Usiogope kabisa yani.
Ndio.
Nikamwambia lakini sasa hii safari ya kutoka huku kila wakati tunaenda kule, tumepanda ule mkeka.
Mm.
Akanambia ukienda kule kule bwana safari hii utakuwa ukamuombe, na yeye anasubiria wewe uombe, na wewe unashangaa unasumbuka, mbona kuna vitu vingi sana umepewa wewe lakini uvitumii.
Mm. Mm. Sawa.
Nikamwambia lakini sasa si unajua mimi kama nilivyo ndugu yangu, mimi mwenyewe ni vingine ni msaulifu. Akaniambia vile ulivyopewa wewe unatakiwa uvitumie, ni mamlaka unayo, yatumie, unashindwa nini?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Basi yule mzee alionekana kuwa mkali sana kwa kuniforce kwa ile swala.
Ndio.
Basi nilirudi peke yangu njiani nikiwa najiongelea mwenyewe, najisemesha mwenyewe,
Unajisemesha mwenyewe. Mm.
mimi nimeambiwa kwamba nimepewa vitu vingi, nini nivitumie, lakini mbona sioni.
Okay.
Basi nikaa nimefika mpaka nyumbani kwangu,
Mm. Ndio.
nikakuta na wale vijana ile shule wameshamaliza.
Mhm.
Basi niwafungia fungia pale dawa, nikamwambia nendeni hizi dawa mtaenda kuoga, alafu kesho mtakuja.
Mm.
Basi walipoondoka, ile ilipofika usiku, mimi nikaa nimetoka nje.
Mm.
Basi nikaa nimechukua ile pete, nikaa nimeitupia pale juu.
Mm.
Lengo langu waje wale washikaji, wale jamaa,
Waite. Mm.
bwana,
Mm.
nirushe ile pete paka juu ya kilinge pale.
Sawa.
Lakini safari hii pete haikuonyesha ishara aina zote zile. Yaani kama vile nimeitupa kwenye majani tu, imetulia tu.
Imetulia tu. Mm.
Nikauliza nafsi yangu, kwa nini mabwana hawajatokea?
Mm.
Nafsi ikaniambia wewe si umeota ndoto na ukawa unaona ni ndoto, uliambiwa nini ndani ya ile ndoto?
Mhm. Mm. Okay.
Nikaijibu kwamba mpaka niende kule nikazungumze na yule bwana. Sasa hao unaoita wa nini wakati na hao wanatoka kule kule?
Mm. Mhm.
Majibu kamili yako kwa yule bwana.
Ndio.
Basi mzee, nilihangaika sana kwenda kuichukua ile pete pale juu, maana ilidondoka katika hali ya kawaida,
Yeah. Okay.
kwa sababu niliamrisha irudi kwangu ikakataa.
Kiligoma.
Basi wewe huwezi kuamini mzee, basi nikachukua chukua viti pale, nikaa nimepanga pale, lengo langu nipande pale juu nichukue ile pete.
Mm. Sawa.
Basi nikaa nimepanda kwenye ile kiti mzee, basi huwezi kuamini, wakati niko juu ya kile kiti pale, alikuja yule bwana kwa kasi ya ajabu sana, yule mzee yule mwenzangu yule mganga yule, kasi ya kimbunga mzee, nilimuona anakuja kabisa hivi, kwa sababu bibi alishaye kuniambia pale kwamba unataka niwe mwepesi na niwe mwepesi wa kuzuia ile swala.
Mm. Ah, okay. Mm. Eh.
Basi nilimuona mzee pale pale juu na mimi niligeuka.
Aha.
Basi nikaa nimemzee juu kwa juu, basi mzee alikuja alipita na vile viti pale baba vikasambaa kule, basi akasimama, yaani ilikuwa ni vumbi, unajua vumbi.
Eh.
Basi naye akasimama akaanza kunicheka, akaniambia la, umefaulu safari na kuona mzee, uko chapu.
Aha.
Hivi ndio inatakiwa sasa.
Mm.
Hata mtu mbaya anapokuja unakuwa umeshamuona na unaweza jinsi gani wa kumdhibiti. Nikamwambia
Anakwambia hivyo mzee. Mm.
Akaniambia ndio hivyo unatakiwa uwe sasa.
Mhm.
Nikamwambia mzee, nilikuwa jaribu kuirusha hii pete hapa bana, lakini la,
Mm.
haijanipa majibu, ila nafsi imeniambia nirudi kule.
Mhm. Mm.
Akaniambia unasumbuka sana kijana wangu, utulie, huko ndo utakule maisha sasa.
Mm. Sawa.
Akaniambia muangalia sasa hivi jinsi ulivyo, umekuja hapa kwa muda mfupi, lakini una mali nyingi sana yani.
Mm. Mm.
Mgango na ng'ombe, mgango na majumba, mgango na nini, muangalia.
Mm.
Nikamwambia lakini mzee, si hivyo kumbuka wanaagiza watu wale, tunawaambia watu tuwafilisi.
Okay.
Unajua unaweza kuwa na mali zako umeenda kwa mganga mzee, kwamba naenda kwa mganga acha nidhibiti mali zangu, kumbe ndio umeenda kufanyeje? Kujifilisi hivyo.
Ah, mganga anakufilisi.
Yeah.
Tena haswa wale wanatafuta mali zao kihalali.
Ah.
Usisubutu umetafuta mali zako kwa halali mzee, alafu ukajichanganya kusema eti ngoja niende kwa mganga niende kadhibiti.
Eh.
Ah we.
Ukazizindike.
Kazindike. Ah we mzee, wewe.
Zisiharibiwe. Unakuwa umeisha.
Umekuwa umeisha mzee.
Okay.
Basi nilijikuta mimi mwenyewe mali najilimbikizia nyingi sana.
Mm.
Basi tulipiga stori mbili tatu na yule jamaa wangu.
Mm.
Basi nikamwambia bwana, kesho mimi na safari ya kuelekea kule.
Mm.
Akaniambia mimi sitaenda maana na vijana wangu pale wanakuja.
Ndio.
Nikamwambia basi mimi nitaenda, nataka nikaombe ili ombi langu ili lifikishwe kwa mama kule.
Mm. Okay.
Akaniambia ni ombi gani hilo? Nikamwambia bwana, mimi siwezi kukuficha.
Mm.
Mimi mke wangu kaniambia nioe.
Okay.
Pale pale yule mzee akaniambia alikwambia kwamba lisije kukukuta kama lilinikuta mimi.
Mm.
Nikamwambia wewe umejuaje? Yaani nilivyomuuliza ile swali pale pale yule mzee bwana alitoweka pale.
Mhm. Alitoweka.
Ya. Lakini sikumwacha mzee.
Eh.
Nami nikatoweka kumfuata.